Na ikiwa yote anataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amtimizie makusudio yake katika makusudio ya kidunia ama makusudio yake ya kiakhira, na amfikishie malengo yake ambayo kwamba anayataka katika dunia hii, ikiwa ni kufaulu katika mitihani, ikiwa ni kupata nyumba, ikiwa ni kufungukiwa katika biashara, ikiwa ni kupata mke mwema ama mume mwema, ikiwa vile vile ni jambo lolote ambalo kwamba ni kheri katika maisha yake angependa ayapate ama alipate, basi adumu kuisoma Ayatul Kursi mara 50 kila siku. Dumu, yani isome Ayatul Kursi mara 50 kila siku. Basi naapa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah atakutimizia, Allah atakuwafikia yale ambayo kwamba umeyakusudia. Na haya minal mujarribat au minal mujarrabat, ni katika mambo ambayo kwamba yamejaribiwa. Wa fi hadha sirrun adhim, na katika hii adad ama idadi kuna siri kubwa muwaddaun ambayo kwamba imewekwa, au daahu Allahu azza wa jalla fi hadhihi alaya, ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameweka katika hii aya kuna siri kubwa. Kwa hivyo unapoona siri kama hii, basi yatakiwa uhifadhi na vile vile uwafaidishe na wengine ambao kwamba wangependa pia wafaidike na siri kama hizi. Na yeyote ambaye anataka akitoka nyumbani Allah subhanahu wa ta'ala amuhifadhi na balaa za kidunia nje, amuhifadhi na wizi, amuhifadhi na kudhulumiwa barabarani, amuhifadhi na vile vile kugongwa na gari na mikasa yoyote ama ajali za barabarani, hali zozote ambazo kwamba ni hali mbaya za kusikitisha za mitihani, basi mtu kama yule anapotoka nyumbani kwake, basi asome Ayatul Kursi mara 17. Asome Ayatul Kursi mara 17, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamlinda barabarani na vile vile makazini kwake au katika haraka zake zote, harakati zake za kidunia ambazo kama anazifanya katika mchana ule mpaka atakaporudi nyumbani. Yani atakuwa katika himaya, atakuwa katika hifdhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unaona ni jambo dogo kabisa, yani unapotoka nyumbani ukisoma tu Ayatul Kursi mara 17, basi unakuwa katika himayatullah, hifdhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hutoweza kudhurika na jambo lolote, hutoweza kukumbwa na mikasa yoyote kabisa. Allah atakulinda na utarudi nyumbani kwako salama salimin kabisa. Na yote ambaye kwamba angependa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amlinde na mitihani katika dunia, vile vile amlinde na wasiwasi wa kishetani na shari za madhalimu na shari za watu wote, na vile vile shari za wanyama ambao kwamba wenye kudhuru. Na vile vile angependa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuhifadhi yeye na ahli yake, yani mke wake na watoto wake, na muhifadhi na mali zake kutokamana na wizi na vile vile kupotea kupitia kwa gharqa ama moto. Na vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe siha ya kudumu na salama katika kiwili chake kutokana na maradhi yote na maumivu yote, na vile vile awe ni mwenye kupata usingizi mzuri anapolala, basi asome Ayatul Kursi mara 17 asubuhi na jioni. Aisome Ayatul Kursi mara 17 asubuhi na jioni, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataweza kumkinga na haya yote ambayo kwamba tumeyaelezea katika fawaid na asrar za Ayatul Al-Kursi. Ikiwa mtu ni mgonjwa, ugonjwa wowote ambao kwamba ako nao na angependa Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe shifaa ya haraka katika ugonjwa kama ule umuondokee, basi achukue maji kwenye glasi na ayasomee maji kama yale Ayatul Kursi mara 7. Achukue maji aweke ndani ya glasi na ayasomee maji kama yale Ayatul Kursi mara 7. Na anapofikia wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim, akariri mara 70. Yani asome Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wala yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Hii sehemu wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim aikariri mara 71, mara 70 afwan, akariri mara 70, arudi tena asome tena Ayatul Kursi mara ya pili, akifikia wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim akariri mara 70, arudi tena mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita mpaka mara ya saba. Akishamaliza anywe yale maji ambayo kwamba ameyasomea Ayatul Kursi. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ataweza kumpa shifa, ataweza kutibika, ataweza kupata yani afueni katika maradhi kama yale kwa haraka sana kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na haya yamefanywa na watukufu na walillahi alhamdu, siri yake imeonekana ni ya kufurahisha kabisa. Na ikiwa sehemu imepatikana mafuriko, yani mvua imenyesha sana ikasababisha mafuriko makubwa katika sehemu kama hiyo, nyumba zimeathirika, mali zimepotea, vitu kadha wa kadha zimeharibika, na wangependa Allah Subhanahu wa Ta'ala awaondoshee janga kama lile, maji kama yale yaondoke ama yazame ndani ya ardhi, na mvua ile isimame, isiwe ni yenye kunyesha tena, basi wasome Ayatul Kursi vile vile mara 7, na wanapofikia wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim wakariri mara 70, kwa nia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kuondoshea janga kama lile. Wasome Ayatul Kursi mara 7, na wanapofikia wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim wakariri mara 70, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataweza kuondoshea janga kama lile, na Allah Ataweza kulitoa jua kali ambalo kwamba litaweza kukausha sehemu kama ile na hali za maisha kurudi kama kawaida. Na haya ni mambo ambayo kwamba watukufu wameyafanya, kadhalika ni ijaza ambayo kwamba wamepeana ili faida na siri kama hii iwe zienee kwa watu wengi na watu waweze kufaidika. Hizi ni baadhi ya asrar za Ayatul Kursi. Kwa hakika Ayatul Kursi ina siri nyingi kabisa, mbali na fawaidi ambazo kwamba zimeelezewa katika vitabu vya hadithi. Yani unaposoma Ayatul Kursi, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati wa kulala ukisoma anakukinga na shetani. Na vile vile mwenye kusoma Ayatul Kursi kila baada ya sala, Allah atamjalia ni mwenye kuingia peponi. Yani milango ya pepo iko tayari kwa ajili yake yeye, ni angojee tu sasa aende mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apate kuingia katika pepo kama ile. Kwa hivyo hizo ni baadhi ya siri ambazo kwamba zimeelezewa katika vitabu, na tumependa siri kama hizi watu vile vile wafaidike na sisi tupate ujra kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumefupisha tukajalia katika siri kama hizi tukazigawanya kwa video tatu ili zisiwachoshe watu, na zaidi tungependa pia watu wayafanyie kazi haya ambayo kwamba wameyasikia kutokamana na video kama hizi. Allah atuafikie na atujalie ni katika wale ambao kwamba ni wenye kuyatabikisha mambo kama haya, na vile vile Allah kuweza kututimizia mataka yetu na vile vile kuweza kutukidhia haja zetu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.